Ndiyo, kwa majina naitwa Sibu Ibrahim Njela, ni mwenyekiti wa kijiji cha Ikuti. Siku ya Jumamosi majira ya saa 9 alasiri ilitokea ajali ya radi kwenye kijiji changu cha Ikuti, lakini wanafunzi wawili nilipata taarifa kwamba wamefariki, lakini watatu wakawa majeruhi. Lakini bahati nzuri wale majeruhi, Mungu saidia, wakawa wamepata nafuu ya kupona. Kilichoendelea, tukapewa taarifa, tukafika kwenye tukio. Tulipofika kwenye tukio, waganga wakatupa taarifa kwamba watatu wamepona, lakini wawili walifariki dunia. Kilichoendelea, tukatoa taarifa kwa diwani. Diwani akapokea taarifa, akatoa taarifa kwa polisi kata, ndipo taratibu zingine zikaendelea. Kwa mpaka sasa, jana tumewasindikiza kwa taarifa iliyokuwepo. Kuna mwanafunzi wa shule ya Kinyika na mwanafunzi wa sekondari form 2 Ikuti.
Walikuwa wametoka shule.
Hapana, walikuwa wanacheza. Kuna jengo hapa kitongoji cha Mererani ambacho ni Lupopo kwa jina la kitongoji. Kuna nyumba ambayo na ya mtu binafsi, lakini kanisa waliomba ili waendelee kuabudia pale. Sasa hao watoto mara nyingi huwa wanaenda pale kucheza, wakati mvua inakuja wakawa wamejihifadhi kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya mvua, lakini bahati mbaya ndio ikatokea radi. Wamezikwa kijiji cha Ilenge. Ndio wa kiume anaitwa Brian Msingi, shule ya Kinyika. Wananchi wangu wawe watulivu kwa kile kilichotukuta, maana naamini kila mmoja alipata mshituko, hata familia. Mungu awafunge tu mkanda, wawe watulivu, kwa sababu kama jamii tumeshtuka kwa taarifa tuliyopata, lakini kama wananchi naomba tu wawe watulivu kwa hili lililotukuta kwenye kijiji chetu na kwa jamii nzima.
Poleni sana mwenyekiti.
Asante ndugu yangu.